Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kusoma kitabu cha Ezekieli 18. Soma.
Kitabu ni cha Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema. Mstari wa pili. Je, maana yake ni nini hata mkanitumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu bichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Tatu. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Hiyo ndio my point. Kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba roho yoyote inayotenda dhambi. Nataka urudie huo mstari taratibu.
Ezekieli 18 mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Haleluya. Roho inayotenda dhambi ndio, na hatuongei habari ya this physical death. Baada ya huu mwili kuna maisha mengine, na ndio maisha marefu, sababu hayana mwisho. Aidha kama utaenda mbinguni itakuwa ni mbingu ya milele, na kama utaenda jehanamu itakuwa ni jehanamu ya. Ni vizuri utengeneze ushirika wako na Kristo. Saa hii uko hai, saa hii uko na nafasi ya kutubu tubu dhambi zako, achana na dhambi kabisa. Maandiko inatuambia kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 4.
Ezekieli 18 mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu.
Mungu anasema roho zote ni mali yake, hata ile mbaya, hata ile nzuri, zote ni mali ya,
Kama vile roho ya baba ni mali yangu,
kama vile roho ya baba ni mali yake.
ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Roho yoyote inayotenda dhambi haitaona mbingu, itakufa, itaenda jehanamu. Rekebisha matendo yako, saa hii uko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Usipende kuishi maisha ya dhambi ukijipatia tumaini. Bado kuna siku za kutubu zinakuja, nitatubu nikikurakura raha. Hakuna. Back to Christ ni saa hii. Mtu amrudie Yesu, aachane na uovu wake. Ukikufa leo roho ukate ka. Kitabu cha Waibrania 9 nafikiri 27, if I'm not wrong.
Waibrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Sema amen. Kanisa sema amen. Hata kama ujumbe ni mchungu sema haleluya. Tutakula hiyo ndosi hivyo hivyo. Hakuna kucompromise. Praise be to God. Soma tena.
Waibrania 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Baada ya huu mwili ukakata leo ta, hiyo dakika umekata hivi, unaendanga mangojeo ya mbinguni ama mangojeo ya jehanamu. Hakuna ibada tunaweza kukufanyia tuliobaki ati tuambie Mungu tumpembeleze, alitujengea kanisa, alitulisha. Tengeneza ushirika wako na Yesu saa hii uko hai. Maandiko iko wazi, mnadanganywa na matapeli. Mporwe pesa, tabaki masikini ukiambiwa vile utajenga ngorofa. Baraka utasipata kwa Mungu, hata hiyo magorofa, hata kitu chochote unataka kiko kwake, kama utatii sheria zake na ukae kwa utakatifu. Praise be to God. Lakini baada ya kifo ni hukumu.
Na kuna tofauti ya hizo vitu mbili. Kuna ile hukumu ingine tutaenda ya matendo huko mbinguni, lakini tunaongea habari ya saa hii. Ni mfano tunapeana. Nitoke kwa huu mwili sasa nikufe, ama wewe ukufe, sababu zote hatutaenda mbinguni hata na huu mwili. Msibabaike sana. Siwatakii kifo na watakia uzima teretere. Lakini ni vizuri nikupe tahadhari na nikwambie ukweli, ili uchague mbingu ama uchague jehanamu. Lakini kama wewe ni mwana mwerefu, mwana mwali mwerefu, chagua mbingu, iko na uzima wako. Hallelujah. Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah kanisa. Hakuna haja tuishi hapa ukitoa sadaka zako na mafungu. Niendelee kunona na kununua magari na kufanya sarakasi. Alafu iwe siku ile tutaapia before throne ya Mungu, iwe hatutapatikana mimi na wewe. Ni aibu kubwa sana kanisa. Tujirekebishe vitendo vyetu na tuambiane ukweli, hata kama ni mchungu. Yesu anarudi kuchukua kanisa. That is the fact. Na hiyo ndio ukweli ile watu wengi hawataki kusikia. Na nikwambia hata waliotutangulia, kuna watu saa hii wanaomboleza jehanamu. Wanajua wao ukishaondoka unajuanga mahali unaenda immediately. Unaanzanga mateso baada tu ya kutoka kwa mwili. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na ukitaka kuangalia urudi kitabu cha Luka, habari ya tajiri na Lazaro. Hao watu wawili walikuwa wote duniani, tena walikuwa naishi pamoja. Mwingine anakula makoko na mwingine ni songo. Tajiri mkubwa. Tajiri akaenda jehanamu akaanza kuteseka, hata anatamani awekewe tone la maji kwa ulimi wake. Anatamani mpaka kurudi duniani ambie ndugu zake watubu. Lakini akapata wapi? Muda ulikuwa umeisha. Muda wa mtu uisha. Ambia jirani yako muda unaishanga. Expiring date iko. Iko, mwambie iko. Tengeneza ushirika wako na Mungu vizuri, ili expiring date ikiingia upate nafasi kwa ufalme wa Mungu. Usiomboleze kama huyo tajiri aliyetamani hata huyo Lazaro alikula makoko kwake. Haleluya. Tajiri alitamani hata afadhali angekuwa Lazaro. Hiyo kitu unaona anaomba nafasi arudi ambie ndugu zake watubu, ni kumbaya, ni kunoma kule. Kule kumedhoka kabisa. Ukarudi kitabu cha Yohana Revelata, anasema huko kuzimu hata hakustahili kuingia mwana wa mwanadamu. Ni mahali pabaya, msipende kwenda jehanamu. Lakini kwa sababu hakunanga ile kitu, yani mtu anaona physically ndio ile, watu wana assume hakuna hiko. Hata mbingu iko. Kuna mtu mmoja wangu wa karibu, sitamtaja, kabla ya kuokoka alisema alitaka kujinyonga, na akaenda msituni ajinyonge, lakini akaona tutubiri, akatuangalia tukacheza cheza, lakini alikuwa amesema nikijinyonga tu sitaki kwenda mbinguni na sitaki kwenda jehanamu, nataka nipotelee huko huko. Hakuna. Kama angejinyonga angeenda tu jehanamu direct. Hallelujah. Angeenda wapi? Yeye alisema anataka apotelee huko kwa hewa. Yeye hataki mbingu, hataki huyo Mungu na hataki shetani. Hakuna. Either uchague mmoja. You can't serve two masters at once. Praise be to God. Hallelujah. Sasa chagua leo, ambia jirani leo ni leo. Fanya maamuzi ya haki. Either uchague Kristo ama uchague shetani. Lakini huwezi kuwa hapo katikati, ati lukewarm hapo hapo hakuna. Hallelujah. Injili yangu najua ipendwi na watu wengi, lakini nitaigonga gonga hivyo hivyo.
Kwa sababu mimi nasoma maandiko na nikwambie ukweli. Kwa kuwa hata mimi nang'ang'ana nipate hiyo mbingu. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo chagua mpendwa, kama hujaokoka, kubali kuokoka na kufuata Yesu. Ndiye njia, kweli na uzima. Na usiokoke wokovu wa mtu mwingine aliyeanguka akakukwasa. Huyo hakuwa wa mbinguni. Wa mbinguni wanasimamanga mpaka dakika ya mwisho. Wanakaanga na utakatifu mpaka dakika ya mwisho. Hata kukiwa na shinda hawaibi, wanakaa kwa Yesu mpaka dakika ya mwisho. Hata kama kuna nini hawamkani Yesu. Haleluya. Wanamkiri hata saa ile wanaenda tu anasema Yesu ni Bwana. Tumpe Yesu makofi mazuri. Amen. Amen.